Kaa kwenye mstari wa mstari, mbona tamaa wewe?
Kaokota mtoto jamani, kaokota huyo. Na mtoto. Oa, mstari dogo wewe. Mstari. Wewe na nani?
Chukua hela unabwaga. Oa mjomba, ukishachukua hela tembea.
Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, matukio na burudani mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kabisa kupata habari zote hizo kwa muda na wakati sahihi kabisa. Na mimi ni Mr. Hatua, karibu tunaendelea sambamba katika video hii ambayo leo tunazungumzia swala ambalo Harmonize amelifanya. Of course tunasema hata kama mtu una moyo wa kujali kiasi gani, una roho ya upendo kiasi gani, kujitoa ni jambo lingine la tofauti kabisa. Unajua pale unapoona mtu mwenye uhitaji na ukamsaidia hitaji lake, hiyo sadaka inapokelewa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo tumeaswa, tumeambiwa na kusisitizwa na kila imani kwa wale wote ambao wana imani zao kwa namna moja ama nyingine, ama kwa dini zao. Lakini katika jambo ambalo Harmonize amelifanya, of course limegusa hisia za wengi sana. Kwanza wengi hawakuamini, lakini pia hawakutarajia kuona kitu kama hiki. Ujue kwa msanii mkubwa kama Harmonize kushuka chini kiasi hiki na kuungana sambamba na watu wenye hali ya chini, hali duni kama hivi, ni jambo la faraja sana ambalo kwa namna moja ama nyingine ni wasanii wachache sana ama ni watu maarufu wachache sana anaweza kafanya jambo kama hili. Sasa kwanza kabisa, unajua ni kwa nini ameamua kufanya kitu kama hiki? Kwanza kabisa tunatakiwa kujua kwamba Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wametokea familia za chini kabisa, kwamba yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wametoka kwenye maisha haya haya magumu. Kwa hii ni miongoni mwa sifa ama miongoni mwa sababu zilizomsukuma kumfanya aingie moja kwa moja na kushiriki kufanya msaada mkubwa kama huu. So hiki kitu kinaweza kuwa ni sababu moja hapo, lakini kuna masuala ambayo watu tunaweza tukajiuliza kwamba mbona kuna watu wenye umaarufu wengi tu waliotoka mazingira haya haya ya chini, lakini na bado hawakumbuki lolote kutoka huku walikotoka. So ni kama moyo tu wa mtu wakati mwingine kwamba yeye pia ameamua kuguswa kwa sababu hii ni sehemu ya moyo ndani yake. Lakini jambo lenyewe limetokea mazingira ambayo watu wengi hawakuyatarajia. Ikumbukwe kwamba Harmonize ni balozi wa kuteuliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, yeye pamoja na Ali Saleh Kiba na mabalozi wengine. Hawa waliteuliwa kuwa mabalozi wa usafi kwenye kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam katika jiji la Dar es Salaam. Sasa Harmonize, kipindi ambacho Amos Makalla mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akifanya usafi na baadhi ya mastaa wengine ikiwemo Ali Kiba kama nilivyosema hapo mwanzo na baadhi ya watu wengine mashuhuri na maarufu, yeye hakushiriki. Amesema kidogo alikuwa amebanwa na ratiba zingine. Sasa ameamua atumie wakati mwingine na yeye peke yake akisehemu ambayo akiwa anakula bata anafurahi yeye, mpenzi wake na manager wake mpya raia wa India. Akaona atumie njia hiyo hiyo pia kusafisha maeneo ya beach. Ameokota makopo na uchafu mwingi sana ambao ulikuwepo mazingira hayo ya beach. Sasa kuokota makopo na kusafisha eneo hilo ni swala moja, lakini swala la kugawa pesa ni swala lingine kabisa. Inaonyesha ni kwa namna gani mtu anajali na ana moyo wa upendo kama unavyoona kwenye video niliyokuwekea hapo. Na sambamba na hilo niliambatanisha maneno haya. Ngoja kwanza nikusomea maneno afu nikuelezee kiundani zaidi kwa nini ameamua kufanya hivi. Na mnukuu, ameandika hivi kwenye video yake moja ambayo inamuonyesha akiwa anagawa pesa. Anasema, we done for today. Everyone out there, let's do this, protecting blessings that we just got for free from God. Remember, there is a lot of generations, they wanna see it clean so they can enjoy just like the way we do. Akimaanisha kwamba we done it for today, anasema tumemaliza kwa siku ya leo. Kila mmoja huko nje, yani kila mmoja huko atakayeona ujumbe huu, acha tufanye, tulinde hii kitu tulichobarikiwa na kupewa bure kabisa kutoka kwa Mungu. Kumbuka kuna vizazi vingi sana wanahitaji kuona na kufurahia, wanahitaji kuona ikiwa safi, so wanaweza wakafurahia kama tunavyofurahia sisi leo. Hii hapa alikuwa anamaanisha zaidi kuhusiana na beaches, kwamba huku maeneo ya ufukwe ama maeneo ya hizi fukwe ambazo watu wengi tunaenda kufanya starehe, watu wanaenda kuogelea, wanaenda kufanya utalii. Anasema ni vyema sana kuiweka katika mazingira ya usafi. Kama balozi wa usafi anasisitiza kwamba ni vyema tuweke katika mazingira ya usafi ili vizazi vijavyo mbele navyo vije vifanye katika vikute katika hali ya usafi, lakini pia vifurahie kama tulivyofurahia sisi. Hilo ni jambo moja. La pili ambalo limeshika hisia za wengi sana, damn, alionekana Harmonize akizunguka na kuongea maneno mengi sana akiwa anafanya usafi yeye, timu yake pamoja na baadhi ya watu waliowakuta maeneo hayo hayo ya pwani, I mean maeneo ya ufukweni. Wameshirikiana wakatafuta mifuko mingi sana na wakakusanya taka zote zilizokuwa zinazunguka fukwe hizo. Lakini mara baada ya mkusanyiko wa taka hizo wakarundika sehemu moja. Kama binadamu ambaye Mungu kamjalia neema ya kipato kidogo, akaamua atumie sehemu ama nafasi kidogo ya pato lake kugawana na raia wengine. So watu ambao walikuwa wameshirikiana nao wakawapanga mstari nao wakashiriki kwenye kupokea chochote kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Harmonize alihisi ama aliona kama ni hamasa kwa wenzie kwamba inaweza ikawapa nguvu zaidi ya kufanya usafi tena na tena. So hiyo inaweza ikawa ni miongoni mwa kitu ambacho kinaweza ikawa kimewasaidia na kuwapushi zaidi, ama kinaweza kikawapa nguvu zaidi hawa wengine kwenye kufanya usafi. Lakini wewe unazungumziaje hii issue ya Harmonize kutoa hamasa kwa kugawa fedha, lakini pia kuna jambo la kujitoa kufanya usafi kama balozi, wewe unalizungumziaje? Maana ikumbuke kuna baadhi ya wasanii wakubwa kabisa ambao walipinga ama walikataa ombi hili la mheshimiwa mkuu wa mkoa, akiwemo Diamond Platnumz hakushiriki. So Alikiba na Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wako frontline. Ukipita kwa Alikiba naye anasisitiza watu wafanye usafi, lakini yeye mwenyewe pia alishiriki katika usafi na mifagio kabisa, kuzoa, kukusanya taka na mambo kaa hayo hapo. Ni kampeni ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekuja nayo hususan kuelekea siku ya kuelekea siku ya uhuru wa Tanzania bara ambayo ni tarehe 9. Wanahakikisha mazingira yote ya Dar es Salaam kuwa safi. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Na Hatua TV tumekurahisishia zaidi njia ya kusubscribe kwa sababu kila mwisho wa video yoyote ile ya Hatua TV mwishoni tumekuwekea nembo ya Hatua TV. Cha kufanya ni kugusa nembo hiyo. Ukigusa itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe, then utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha utagusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na jopo kubwa zaidi ya wafuasi wote ambao ni wanachama na wanafamilia wa Hatua TV. Usisahau kusahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Asante na kwa heri kwa muda.